Ilikuwa Juni 21, 2021, mwaka wa kufanania King Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Mashabiki zake wameshindwa kuvumilia kabisa, lakini leo niseme kwamba nitawasaidia kuwasilisha mawazo yenu kwa mfalme huyu wa mziki wa Bongo Flava. As najua pia anaitizama vizuri kabisa Gossip Unlocked. Ilikuwa ni Juni 21 as I told you, na kumbuka pia kwamba 20 ndio tarehe ambayo amezaliwa kijana wetu, mtoto wa Ali Kiba, anajulikana kama Kiba Junior au vipi bwana? Hilo ni jina ambalo tumekuwa tunapenda sana pia kulitumia. Sasa ukipita kwenye kurasa za kijana wetu bwana, utagundua kuna tatizo pale ambalo haliko sawa, na mashabiki ni mashabiki tu. Na unaikumbuka pia ile challenge ya Ndombolo ambayo ilifanyika pia kupitia kwa asilimia kubwa familia ya Alikiba ilishiriki vilivyo na ikafanya poa sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilipelekea pia nyimbo ile kupata watizamaji wengi, kingine kilichagizwa pia na kijana wake Alikiba baada ya kucheza vizuri ile nyimbo, yani mwanae na Alikiba pale akapata mafansi wengi sana. Na alileti pia taarifa hizi kwa sababu unaangalia watoto wengine kama kina Princess Tiffah, nafikiri ukitizama kupitia mitandao ya kijamii utagundua Tiffah ndo mtoto ambaye amekuwa akimiliki followers wengi sana, mtoto wa celebrity ambaye anamiliki followers wengi sana kwenye mtandao wa kijamii kutokea barani Afrika, kitu ambacho si cha kitoto, ni kama vile tu ambavyo yuko baba yake. That's why nikasema inawezekana pia Kiba anajaribu kuadapt zile tabia za kwake yeye kuzipeleka mpaka kwa mwanae, kwa sababu yeye ambavyo amekuwa akiishi, hii imepelekea hata mashabiki zake nafikiri kuwa na doubt. Kuna kipindi ambacho Alikiba alikuwa na lifestyle ambalo mafansi wake walikuwa na mind sana, wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa anaonekana mara chache, lakini kazi pia za kwake alikuwa akiziachia kwa muda mfupi sana. Yani ilikuwa ni kawaida kwa Alikiba kukaa mwaka mzima na kuachia single moja. Hivi inawezekana kweli kwa mtu ambaye una mafansi wa kutosha, lakini baadaye nafikiri amekuja kusanuka hivi, afu akaona kama biashara inakuwa haiendi na sasa hivi ukitizama bwana King Kiba anafumua kweli, anachia mavitu, lakini kwenye mitandao yuko very very active. Sasa tatizo liko hapa, nimepita kwenye comment, ukiangalia kuanzia siku ngapi zilizopita hapa katikati tatu hizi, kumekuwa na lalamiko kubwa sana, mafansi wanajiuliza Kiba, Kiba wapi kijana wetu? Na nikitaka kukuthibitishia hili naanza na hawa hapa, uone ni vitu gani ambavyo wamekuwa wakizungumza. Watu hawajapendezewa kabisa, lakini wengi wanasema tunaomba hiyo lifestyle ambayo unaendelea nayo mzee wetu, baki nayo wewe, usipeleke mpaka kwa kijana wetu. Unajua Kiba huenda angekuwa anamshamsha popo la huyu kijana wake, kungetokea vitu vingi sana. Niseme tu ukweli kwenye hili, kwa sababu hizi ndio sababu zinapelekea binti au vijana wadogo kama kina Tiffah wale, unakuta ni binti mdogo lakini ni balozi mpaka wa benki huko, unajua. Sasa Kiba bwana amekuwa anawafanya wanawake wanapoa kama yeye ambavyo vile anapoa. Kwa baadaye endapo itatokea mtoto amebaki mwenyewe au ameshakuwa, hata kama baba upo, kuna milango inakuwa migumu kwake. Ilitakiwa sasa hivi vijana tayari wanapewa ubalozi, wanajisomesha kwa ada zao wenyewe, au vipi mtazamaji wangu? That's why nafikiri watazamaji wengi hamjapendezewa. Kiba Junior bwana kwenye ukurasa wake Instagram mpaka sasa hivi anamiliki followers 182,000. Nimekupa mfano hapo, kina Tiffah ameshatoboa milioni huko na ushenzi. Lakini posti zake pale ukicheki kuna posti kama 158 hivi za kwenda na watu ambao amewafollow ni watu amefollow watu kama 11 tu. Unajua Kiba bwana hajafollow mtu, so hivyo yani. Kwa hiyo hilo natakuwa ulifahamu. Anaitwa Inos B Kwenda, yeye anasema Kiba unachokifanya sio fair kwa sababu muda mrefu kijana wetu bwana hivyo hatumuoni. Huyu hapa anasema anakubali sana Kiba Junior, tumemisi sana au vipi? Lakini niwaambie tu ndugu zangu kwamba taarifa zenu zinafika au vipi? Okay, sawa. Huyu anaitwa Ujenzi Company, yeye anasema nimemisi sana huyu dogo. Huyu anaitwa Ibieni Baisama anasema Kiba Junior wapi jamani, ameweka emoji ya kulialia hapa. Sasa nimekuambia kwamba kuna watu wana mapenzi na watoto wana nyota zao bwana. Huyu anaitwa Pinesta Bay Atizi amesema Ndombolo King yuko wapi jamani? Bwana, au vipi? Na nimekukumbusha pia kwamba tarehe hizi, tarehe 20 mpaka tarehe 21 ndo ilikuwa mara ya mwisho kumuona. Nafikiri ndo birthday yake, amezaliwa mwezi wa 6 kijana wetu. Kwa hiyo inawezekana pia tusubiri mpaka June tena ndo tutapostiwa huyu kijana. Unafikiri kwa mtizamo wako, kwa namna ambayo Kiba anaishi na huyu mtoto wake yuko right kutokana na sababu pia ambazo nimekugea hapo down kwamba ni labda lifestyle ambayo yuko nayo babao ameipeleka mpaka kwa mtoto, au unadhani kuna kila sababu ya Kiba kubadilisha mfumo ambao anaishi na huyu kijana wake? Maybe hajataka kwa sababu mitandao ya kijamii pia ina vitu vingi na haribu watu wengi na nini, lakini kwa sasa hivi ukishakuwa mtoto wa serebu kama mtoto wa Kiba tayari kwako ni fursa. Kwangu mimi angekuwa mwanangu hapa nafikiri. Anyway, dropisha basi maoni yako tujue unafikiria nini mpaka sasa hivi kutokana na Kiba ambacho anakifanya mtazamaji wangu. Press ni moja hapo down kupitia GWSI picha mara wana, unaweza kuniandikia comment hapo, imeandikwa comment, unafungua zeni, dropisha maoni yako hapo down. Unaitizama Gossip Unlock sasa hivi sehemu yote ambapo umecheza nao kwenye kipaza sauti hiki cha Gossip Unlock nyumbani kwetu TZ, wananiita Samba.